Na ndugu yetu anauliza ikiwa mtu amesilimu katika watu nane au makundi nane yale aliyoyataja Shekhe hapa, hawa ambao wamesilimu nao wamo katika kugawiwa zakatul fitri kwa ajili ya kuzoeshwa zile nyoyo zao, wafarijiwe kwa kule kutoka kule kuingia huku. Lakini ndugu yetu akawa anasema sasa, ikiwa yeye ana uwezo wa kuweza kutoa ile zakatul fitri, je, anaweza kutoa? Karibu.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mtu akishasilimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Muadh bin Jabal alimwelekeza namna ya kwenda kuishi na watu. Kwanza walinganie wakubali Uislamu, wakishasilimu waeleze kwamba Mungu kawafaradhishia swala tano. Wakikubali swala tano, waeleze kwamba Mungu kafaradhisha zaka katika mali yao, na hiyo mali haiendi kwa Mungu, inachukuliwa kwa matajiri wao, inarudishwa kwa fukara wao. Yaonyesha kwamba kupitia hadithi hii huyo alosilimu aelezwe kwamba bwana, Ramadhani hii tulofunga mwishoni kuna zakatul fitri. Kwa hiyo akishaelezwa jambo hilo na akalikiri, basi atakiwa na yeye atoe zakatul fitri. Lakini kama ndo kasilimu, hali yake bado ndo kasilimu, pengine ndani ya Ramadhani au siku chache kabla ya Idi, na yeye anaingia katika hawa wanaozoeshwa nyoyo zao, pia inafaa kupewa zakatul fitri.
Naam. Swali la pili. Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Naam, ndugu yetu anauliza anasema, je, wakati ninapoenda kuitoa ile zakatul fitri ni lazima ninuizwe?
Kuweka nia ni lazima. Kuweka nia ya kila amali ni sharti la amali yenyewe. Tofauti ya sadaka na zaka itatofautishwa na nini? Na ile nia. Ukaenda ukamletea imamu 50,000 hapa, ukampa tu sadaka na ukampa zaka, tofauti yake ni nini? Naam, ni ile nia. Kwa hiyo kuweka nia katika kila amali ni sharti. Na mashekhe zamani walikuwa wakikushika mkono wa kunuiza, lengo wanakukumbusha nia, lakini innamal a'malu binniyat, na sehemu ya nia ni ndani ya moyo. Kwa hiyo walikuwa wakifanya vile tadhakura kwa ajili ya kukumbusha, wala walikuwa hawakusudii jambo lolote zaidi ya kukumbusha. Kwa hiyo kuweka nia kwenye amali yoyote ile sharti la amali hiyo. Kinachotofautisha amali ya faradhi na amali ya sunna ni nia. Ukaja msikitini tu ukaswali tu bila kueleweka hii ni alasiri au adhuhuri, zote umeswali nne, tofauti yake ni nini? Kinachotofautisha baina ya swala hii na swala hii. Kwa hiyo kuweka nia ni sharti, ama kule kunuizwa ni kukumbushwa. Wangetumia lugha kwa mfano, tumie weke nia wakati unatoa, inafaa. Allahu a'lam. Lakini kunuiza kwamba si sharti, kwamba usiponuiza haikukubalika.
Yaani wakati unatoka nyumbani kwako wewe ile nia ikoje? Kwamba napeleka sadaka tu au napeleka zakatul fitri? Kama nia ishasema kwamba napeleka zakatul fitri inatosha. Maana kuna watu wengine usipomshika mkono anaona haijaenda. Lakini Sheikh kama alipogusia ni mfano wa mtu kachukua maji yake kaenda bafuni akaoga kamaliza, anatoka anavaa nguo zake, anasema lakini kama nilikuwa na josho, nilikuwa na janaba, au basi ngoja mfanye tu hii inatosha. Hamna janaba bado unayo.
Kwa hiyo lazima ukienda pale sasa ionekane nia ni nini, maji haya nayaoga kwa nia ipi? Nia ya maana, kuna kuoga tu, aoga tu, ondoa tu jasho,